Sehemu ya tatu ya historia ya Mtemi Mirambo. KUANGUKA KWA TAWALA YA MTEMI MIRAMBO. Kwa kifupi, Mtemi Mirambo alifanikiwa kwa kiwango kikubwa, haswa kupitia jeshi lake la RugaRuga, na kwa sababu hiyo aliweza tawala sehemu kubwa ya ardhi. Mafanikio haya yalimpa Mtemi Mirambo udhibiti wa eneo lote kuanzia Ziwa Victoria hadi bonde la Ziwa Rukwa. Katika eneo lote hilo hakuna msafara wowote wa kibiashara uliopita bila kibali cha Mtemi Mirambo. Uwe ni msafara wa Waarabu au msafara wa mfanyabiashara mweusi, ni lazima Mtemi Mirambo atoe kibali na ndipo uruhusiwe kupita katika eneo hilo. Katika kutanuka kwake, Mirambo pia alijizolea maadui wengi. Tawala nyingi zilimchukia na kutamani kumwangusha kwa namna yoyote ile. Kukua kwa utawala wa Unyanyembe chini ya kiongozi wao aliyeitwa Fundikira kukawa ni mwanzo mzuri wa kutengeneza tawala yenye nguvu, haswa baada ya Mtemi wa Unyanyembe kumwozesha binti yake aliyekuwa anaitwa Kalunde kwa mtoto wa TipTip aliyeitwa Muhammad bin Juma. Kukua kwa biashara kukamfanya Mirambo aone kuna haja ya kuanza tabia yake ya kutoza kodi kwa kila mfanyabiashara anayekatiza katika ardhi na tawala yake, na hii ikawa ni kipaumbele ili tu kukuza mapato yake. Haya yakitegemea wengi, hususan wafanyabiashara wa kigeni na wazawa, kutopendezwa nalo. Basi chuki zikawa zinazaliwa kila leo kuhusu mtemi huyu ambaye kwa namna moja au nyingine alikuwa anakwamisha maendeleo ya biashara zao. Jamii ya Waarabu na Unyanyembe wakisaidiwa na Mtemi Mkasiwa aliyetawala Unyanyembe baada ya kifo cha Fundikira mwaka 1858, waliona hilo ni tatizo. Wakaungana na tawala nyingine ndogo ndogo, wakaamua anza unda jeshi kubwa kwa malengo ya kupambana na Mirambo na kumaliza nguvu zake kabisa. Mirambo alianza kushindwa katika baadhi ya mapambano aliyofanya mwishoni mwa miaka 1870 na mwanzoni mwa miaka 1880, kwani aidha baadhi ya watawala waliokuwa marafiki zake walianza kumsaliti, lakini pia tawala yake ilikuwa ni kubwa sana yenye kumfanya ashindwe zingatia katika kutawala kwa umakini. Kwa mfano, uvamizi aliofanya Mirambo katika utawala wa Turu na Iramba ulishindwa na akalazimika kurudi nyuma na kujipanga upya. Kurudi kwake nyuma kukawapa nguvu zaidi Turu, Iramba, Unyanyembe na maadui wengine. Mwaka 1877 Mwarabu Sultan kutoka Oman kwa majina ya Said Bargash bin Said al-Busaid aliyeitawala Zanzibar kuanzia mwaka 1870 mpaka mwaka 1888 alieneza vikwazo vya silaha kwa machifu wengine dhidi ya Mirambo katika eneo hili la Afrika Mashariki. Kuzuia kwa usambazaji wa bidhaa haswa silaha kwa machifu ulizoofisha nguvu za tawala nyingi ikiwamo tawala ya Mirambo iliyotegemea zana hizo katika kujilinda. Mirambo alikufa mwaka 1884 akiwa na umri unaokadiriwa kuwa ni miaka 44. Mwaka huo huo alikufa nyungu na mawe na Kabaka Mutesa wa kwanza. Maelezo ya kifo cha Mirambo yana utata sana. Wazungu waliokuwepo katika eneo la Unyamwezi wakati huo wa kifo chake walisema alikufa na ugonjwa wa koo. Waliamini huenda alikuwa na saratani ya koo, ingawa kuna masimulizi mengine yenye kueleza kwamba Mtemi Mirambo aliuawa kwa kunyweshwa sumu. Masimulizi yenyewe yako hivi: kulikuwa na padri wa kanisa aliyeitwa Padri Laudel ambaye alikuwa ni rafiki mkubwa na karibu wa Mtemi Mirambo. Simulizi hii inamuhusisha mwanamke aliyefahamika kwa jina la Subi. Kabla ya Subi, ifahamike kuwa Mtemi Mirambo alikuwa na ndugu wengine ambao walikuwa ni watawala pia. Rejea masimulizi ya kuzaliwa kwake. Mmoja wa wajomba wa Mtemi Mirambo aliitwa Mtemi Kapela. Huyu alikuwa ni mtawala pia katika moja ya tawala ndani ya ardhi ya Wanyamwezi. Mahusiano mazuri baina ya Mirambo na wazungu aina ya mishonari haikumpendeza mjomba wake ambaye alikuwa ni mtemi. Na Mirambo alipotoa ruhusa kwa wamishonari hawa kujenga makanisa, ikiwa ni chachu ya ugomvi baina ya mtu na mjomba wake. Na ndipo mjomba alimuandaa mwanamke kwa jina la Subi. Mwanamke huyu alimwekea sumu mtemi Mirambo iliyoishika koo yake na kuathiri koo kisha kumaliza maisha yake. Lakini pia yapo masimulizi yanayodai kuwa kuuawa kwa mtemi Mirambo kulifanywa na wamishionari, kwani waliamini kuwa ipo siku mtemi Mirambo atakuja kuwageuka na kuwatimua. Na hivyo ugomvi wa mtemi Mirambo na mtemi Akapela ulikuwa na faida kwa wengine hao. Na hiyo ndiyo historia ya mtemi Mirambo. Na mimi msimulizi wako naitwa George Mirambo. Utanipata katika Instagram pamoja na Facebook. Vile vile usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Nia ni Maarifa ili uweze kuwa wa kwanza kupata story kibao.